Hello, karibu tena katika mwendelezo wa tutorial nyingine. Ni mimi Faraja Euphrase. Kitu cha kwanza naomba uweze kusubscribe ili uwe unapata notification au taarifa kipindi ambapo nitakuwa naweka somo jipya katika channel, ili uendelee kupata mfululizo wa haya masomo ambayo nayatoa ndani ya channel hii. Sasa leo nataka tuangalie kitu kimoja katika Excel ambayo ni Microsoft Office package, mojawapo ya package ambazo ziko ndani ya Microsoft Office. Nataka tuangalie, ukiangalia hii document, nataka tuweze kuprinti hii header iwe inajirudia katika kila ukurasa. Mfano hiki katika page ya kwanza ambayo ni ukurasa wa kwanza, nataka sasa hii header, yani hii title iwe inaonekana pia katika ukurasa wa pili. Ukiangalia ukurasa wa pili imeanza tu hizi details, lakini nataka sasa ianze na kuonesha number, center number, candidate name na hizi taarifa zote ziwe zinaonekana katika kila ukurasa, kiasi kwamba hata nikiprint baadaye basi niweze kuwa naona kila sehemu zipo hizo, ipo hizo details zipo ambazo ni hii header. Maana nataka hii row iwe inajirudia katika kila ukurasa. Unafanyaje? Twende pamoja. Nenda katika hii menu bar ya print page layout, then katika page layout katika toolbar ya print titles click pale, then row to repeat, rows to repeat at top. Maana hapa ndipo unachagua row gani ya kurepeat katika at top, maana juu. Kwa mimi nataka hii row hii hapa iwe inajirudia, maana ionekane katika page ya kwanza, lakini pia katika page ya pili ionekane, na page ya tatu hivyo hivyo iweze kuonekana, ili hata nitapo print baadaye ziwe zinaonekana. Mfano saizi ukienda kwenye kuprint, ukiangalia print preview, hii title, hii row ambayo ina hizi details za title ya vitu mbalimbali ya masomo pamoja na jina na center number na nini. Ukiangalia ukurasa wa pili hapa unakuta huku amna, lakini kwenye ukurasa huu wa kwanza ipo. Kwa hiyo ninachotaka kijirudie hapa ni hiki hapa, ndio nataka kijirudie. Yaani hii row yote hapa iwe inafanyaje? Hii iwe inajirudia katika huu ukurasa. Kwa hiyo ukienda tena ukurasa mwingine pia iweze kujirudia. Mfano ukienda tena katika ukurasa mwingine ambao ni huu hapa. Kwa hiyo nataka na hapa pia iweze kujirudia, lakini ukiangalia kwa hapa hiyo row haipo, bali kuna hizo details ambazo zinaonyesha majina ya wanafunzi pamoja na marks zao. Lakini sasa nataka iwe inajirudia, iwe rahisi kujua. Mfano hapo unaona hii marks 65 sijui ni ya somo gani, mpaka tena nirudi huku juu. Nataka nikiwa katika page hii niweze kujua kwamba hii marks katika hii ukurasa wa pili hapa ni ya somo gani. Kwa hiyo nikishaweka vile inanisaidia kujua. Na hii hapo huwezi kujua hii row inawakilisha, hii column inawakilisha somo gani, na hii column inawakilisha somo gani, na hii column inawakilisha nini. Kwa hiyo ukiweka vile inakuwa inasaidia. Sasa nenda katika menu bar hapa, katika menu bar chagua hii print page layout. Page layout. Ukiklik hapo katika page layout, then utabaki page layout, then nenda hapo katika print tiles, print, no, print titles. Kwa hiyo select tena hapo print titles. Kwa hiyo ukiselect hapa then nenda hapa katika kuchagua, ukiangalia imeandikwa row to repeat, row to repeat. Kwa hiyo tunaangalia row to repeat sababu tunataka hii ndio tuweze kuirudia hii row ijirudie katika kila ukurasa. Kwa hiyo hapa ndipo tunapofanya kazi, tujue row ya kurepeat. Lakini wakati mwingine pia unaweza ukahitaji labda uweze kurudia nini column za kurudia, lakini sisi leo hatudili na column, tunadili tuna na rows. Kwa hiyo njoo sasa hapa, bonyeza hapa hivi katika hichi kisehemu hichi hapa, kwa sababu ndio ndipo ilipo katika row to repeat. Then bonyeza hapo, Sasa click hapa, left click mara moja, then kitakuja hiki kidialog, hiki page setup hichi hapa kipo. Then sasa peleka kasa yako katika ile row ambayo unataka kuirudi iwe inajirudia. Mimi nataka hii row namba 15 ambayo ndio ipo maelezo yake ndo haya ID number nataka ijirudie, kwa hiyo hapo katika row namba 15. Kwa hiyo peleka katika row, usiweke hapa, maana peleka paka uone kuna hiyo alama ya mshale mweusi ukiwa una point upande wa kulia, then right click, left click mara moja, select pale mara moja, then tayari inakuwa imeselect hiyo range ambayo tunataka, yani jina la hiyo row ambayo tunataka ijirudie. Then sasa rudi tena hapa, uje ubonyeze hapa katika hicho kisehemu, then bonyeza hapa mara moja, then click, click tena, click tena, okay hapa, kisha click okay, then tayari hapo unakuwa umesha select rows ambazo au row ambayo unataka ijirudie. Nimeselect moja, maana kama unataka zaidi ya moja utaselect zaidi ya moja. Mfano hapa nitaka ni select zaidi ya moja, rudi tena pale, click hapa, maana utabonyeza mara moja bila kuashiria, kwa sababu nataka kuselect nyingi. Utaselect mara moja, then utashuka, maana itakuwa ina select zile rows zote ambazo unataka zirudie. Kwa hiyo ukiweka hadi hapa, maana hizo rows zote ambazo zimeonyesha kuna hii mistari inayopita hapa inatembea, maana ukiachia hapa zitakuwa zinajirudia zote katika kila ukurasa. Lakini mimi nataka tu hii moja, ndio maana nili click tu mara moja hapa, ili kwa sababu nataka tu hii ndio ijirudie katika kila page. Kwa hiyo sasa utaselect hapo hii mara moja, then rudi kule, sorry, yeah, ndio inakuwa kama hivi sasa. Kwa hiyo ukiangalia sasa ukurasa wa pili, ukurasa wa kwanza tayari inaonyesha kwamba hii ndio row ambayo ninataka ijirudie kila sehemu. Kwa hiyo ukienda kuangalia ukurasa wa pili tutakuja tuione. Kwa hiyo ukienda sasa ukurasa wa pili utaikuta tena hii hapa imejirudia. Unaona hii hapa imejirudia kama ambavyo nimeweza kuiselect. Ukienda tena ukurasa wa tatu utakuta tena imejirudia. Umeona ukurasa wa tatu tena hii hapa ipo imejirudia hii hapa. Ukienda tena ukurasa mwingine unaofuata hivyo hivyo utakuta na penyewe ipo hii hapa, na penyewe ipo imejirudia ambayo ni hii hapa. Sasa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kurudia baadhi ya rows katika kila ukurasa. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, uliza swali unapenda kufahamu nini, nami nitaleta somo kwa ajili yako. Big up sana.